Kila sasa hivi kila mtu kivyake.
Na mimi nilisema mzunguko wa pili utakuwa na surprise nyingi, kwa sababu tunaona namna ambavyo kila timu sasa hivi inataka matokeo. Mchezo huu umekuwa mgumu tofauti na tulivyotarajia, lakini tunafahamu mchezo wetu na JKT tarehe 13 utakuwa mgumu maradufu. Hivyo tuna kazi ya kwenda kujipanga kuhakikisha kwamba tunaenda kushinda mechi hiyo. Kisha baada ya JKT tuna Yanga. Hivi da msimu huu kweli ndio kweli ratiba ndio imekaa hivi kweli?
Hiyo
Wanaopanga ratiba hawa bwana.
Alafu kuna Azam pia.
Azam wanakuja nyumbani, tushamalizana nao Dar es Salaam. Kwa kimsingi tuna bado uzuri sisi Singida Black Stars tuna timu bora ambayo inaweza kutupa matokeo muda wote. Ya leo hayakuwa mazuri, siku mbaya kazini, lakini haina maana kwamba tuna timu mbovu. Timu yetu bado ni nzuri na kwenye msimamo hatujatetereka, bado tuko pale pale nafasi ya 4. Tuna uwezo wa kupata matokeo mechi zinazofuata na tukaendelea kufanya vizuri.
Semaji, pengine kuondoka kwa kocha ndio imechangia nyinyi kutokuwa na mwendelezo mzuri katika michuano hii ya ligi kuu, ukiangalia michezo kadhaa ambayo mmecheza nyuma.
Hapana, nikisema hivyo nitakuwa natafuta kisingizio. Hawa waliokuwepo sasa hivi walikuwa na kocha muda wote wa maandalizi. Kwa hata program walipanga pamoja, walishiriki pamoja kuiandaa timu. Kwa hiyo tumefungwa na tumefungwa kihalali. Tulitoa sare na Kagera, ilikuwa halali. Sasa siwezi kuhusisha moja kwa moja na kuondoka kwa kocha kwa sababu hawa walikuwepo. Kwa nafikiri tu ni namna ya ku approach game. Next time kama walimu walivyozungumza, wataenda kufanyia kazi madhaifu yaliyoonekana leo na tutaenda kufanya vizuri.
Masanza, kabla ya mchezo kwenye makaratasi ukiangalia tuko naona kama Singida ni kama ameshinda hivi, lakini mchezo ulipoanza tukaanza kugawanyisha quality ya KMC ni ndogo, ya Singida ni kubwa, lakini ndio quality ndogo ya wachezaji ndio imeamua matokeo. Nini ilikuwa shida unafikiri kwa upande wenu? Pengine hata kwenye uongozi mambo hayajakaa sawa sawa.
Hapana ndugu zangu, tuheshimu mpira. Huu ni mpira wa miguu. Unaweza ukawa bora, unaweza ukawa na kila kitu na ukapoteza matokeo. Kwa KMC inabaki kuendelea kuwa timu ambayo ni dhaifu mbele ya Singida Black Stars. Haijalishi wamepata nini leo. Yaani tukianza kufanya uchambuzi wa squad ya KMC na Singida Black Stars, hata nyinyi ni mashahidi, bado ni timu dhaifu kwa Singida Black Stars. Lakini matokeo ya leo ni matokeo ya mpira, kama ambavyo jana kule Mwanza walifurahisha nchi. Pamba Jiji walipopata matokeo, tanuna sana mwaka huu. Pamba Jiji walipopata matokeo mbele ya Azam FC, lakini haina maana eti kwamba Pamba wana ubora kuliko Azam FC. Kwa hiyo msimu huu timu zenye ubora tunapitia kipindi kigumu cha muda mfupi. Nadhani Februari hii tutapitia kipindi kigumu, lakini tutakaa sawa sawia, na timu ambazo zitabaki zikishindana jino kwa jino ni timu ambazo ziko bora.
Tufafanulie kidogo, kuna kitu ambacho amekizungumza hapa Chukuchuku anasema wachezaji wazawa wamecheza wawili, lakini kulikuwa na wachezaji, mimi najua kama wachezaji kama wanne hivi ambao ni Watanzania, wengine ni wale ambao waliomba. Tuambie kuna kitu gani hicho ambacho Chukuchuku ana wasiwasi nacho?
Sijaelewa swali, na kama sijaelewa swali siwezi kujibu swali ambalo sijaelewa.
Nakwambia Chukuchuku alizungumzia kuhusiana na wachezaji wazawa walicheza wawili. Mimi najua kuna wachezaji wawili ambao wameongezeka,
Wataje?
Hasa Bada.
Arthur Bada na Damaro. Yes.
Aha, sasa Arthur Bada na Damaro, najua swali lako linalenga yale mambo ya uraia, si ndio? Sisi kama timu hatuwezi kuzungumzia uraia wa wachezaji wetu kwa sababu hilo ni swala binafsi, na mara nyingi tumelisema taarifa ya uhamiaji ilishaeleza kila kitu. Sawa sawa. Kwa hiyo sisi hatuna position ya kulizungumza jambo ambalo tayari limeshatolewa ufafanuzi na nini na serikali. Kwa hiyo kilichoonekana hapa, tutarejea katika taarifa ya uhamiaji, jibu utakuwa nalo.
Wakati tunaelekea kwenye taarifa ya uhamiaji, mmesikia taarifa kuhusiana na kuna wanasheria wameenda kushtaki mahakamani kwa ajili ya mambo hayo ya uraia wa wachezaji.
Hapana, hapana, hiyo taarifa hatuna ufahamu. Asanteni sana.